Zero kabisa. Alisema mwaka huu wa kwake kimziki. Mara ananyonya watu madenda. Sasa mziki wenyewe kama kashafeli kula tafaulu.
Eh?
Mziki wenyewe kama kashafeli kibongo bongo South Africa tafaulu. Namba 5 sasa hivi achukue kwenye mziki wa Bongo Flava.
Eh?
5. Top 5 achukue.
Mondi.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Wanasema kwamba Diamond Platnumz Simba baba lao sasa hivi mziki umemshinda. Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa muigizaji, wengi mnaona huko South wapi kwamba Diamond Platnumz jinsi anavyokuwa na shake shake na mademu akali. Diamond huko hapa nakula denda nini. Diamond amelegea kabisa hapo mpaka anavua kofia inadondoka chini, jinsi gani kabisa hisia zilivyomuingia Diamond Platnumz pamoja na huyo dem kama mnavyomuona, yani wawili hao dem hisia zimepanda, lakini pia Diamond Platnumz hisia zimepanda kweli kweli. Ni mahaba mazito hayo ambayo yanazidi kuoneshwa hapo.
Kwisha habari.
Kisha habari nini sasa?
Kimziki. Kwani kila siku tunaongea mziki wa mwachia Harmonize? Unaona sasa wameshaamua kwenda kwenye kazi zingine.
Kwa hiyo kuigiza ndio kunamfaa.
50 Cent alikuwa nani?
50 Cent. 50 Cent alikuwa mwanamuziki.
Alipostaafu muziki?
Sasa hivi anaigiza movie.
Yeye kastaafu bado?
Diamond. Diamond muziki hajastaafu.
Basi mpelekeni Mlembe. Mondi kawalei sasa hivi Kigosi. Kwa nafasi za Bongo Movie anaziba yeye.
We.
Inapendeza. Umeweka hata kwenye uba. Timtim. Jua kali. Jeraha ya Kigosi. Afa na fiti fresh tu mbona. Kwenye muziki huko atuache. Na nilishawaambia mimi kila siku kwamba jamaa yenu goma limeshachachuka ili. Muziki umeshamshu. Aenda kwa act movie. Alafu safi, mimi ningependa act movie tu sasa hivi. Unajua kubadilisha mfumo sio mbaya. 50 si yule anapiga mahela. Lakini hakikisha kwanza muziki umefika mwisho. Mafansi sasa hivi na staff muziki. Tuingie kwenye movie.
Yani awajulishe mafans.
Kwa leo tunakuona vijijini huko nakagua mashamba. Leo kwa Bongo Movie. Leo tunalamba na denda huku. Hizo kiki zimepitwa na wakati. Mma kwanza atawanyosha sana. Na wataenda kuact hadi Nigeria safari hiyo. Na leo usimpe dili huyu mtu. Mwacha kaact huko huko. Maana wenzake wanamchola kule. Wanamshusha brand kwamba sasa ndio huyo amwekeni hapo kwenye scene moja hapo. Wale nao wanaangalia huyu kapotea huku, huyu kapotea huku, kapotea huku. Turudishe vipi kimuziki tuwatie kwenye movie. Sio mbaya. Mimi jua movie ya Kimarekani. Nikasema yes. Mwanangu nimekukubali. South Africa bondeni hapo. Hata Lulu mwenyewe kaenda kutoa movie kule. Ghana. Muziki hamna upande wa pili, mimi kila siku nawaambia. Machawa ndo na kiki kuliko Mwambino. Kila siku nakwambia machawa wako juu kuliko Mwambino. Na walivyomharibia wamemsukuma sasa. Kwamba tuachie sisi ile jengo nenda South Africa. Ushauri wangu aendelee ku act movie. Sawa. Mimi nifikiria huu mwaka atafanya vitu ambavyo hatujawahi kuviona kwake yeye.
Sasa si ndio mabusu hayo kwenye movie?
Busu Zuchu sana tosha. Au Zuchu atosha? Busu hata mimi nadhani kama busu na mtu yote hapa. Issue ina maana gani ile busu?
Alisema kwamba mwaka huu ndo mwaka wake wa kufanya kazi tofauti na mwaka jana. Mwaka jana alikuwa anafanya biashara, sasa hivi amejipanga kwa ajili ya kufanya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini kama mnavyomuona sasa hivi yupo kwenye denda hapo South Africa. Season 2 hiyo.
Alisema mwaka huu wa kwake kimuziki. Mara ananyonya watu madenda. Mara yupo kule Bongo Movie. Mara tunamuona yuko shamba kule, anakagua mashamba. Mara tunamuona yuko huko. Ana muziki. Tulishamwambia Mnyamwezi yuko mbele. Ana bengi tu. Yeye. Tena mimi nahisi huo upande kwako utakuwa sahihi sana.
Kuigiza.
Safi kabisa. Alichokifanya na maanisha na nimeona kwangu mimi iko sawa kabisa.
Kuigiza kule.
Manake mziki si umemshindwa mjini hapa. Amwachie Makonde na RK. RK na ujanja wake wote sasa hivi ana miaka mingapi kwenye game? Umesema ana act movie. Yeye ameshamwambia mimi kazi yangu ni kuimba mziki. Kwenye movie kuna watu wengine. Kwa hiyo aenda kuchukua riziki za watu wengine huko.
Kwani Diamond kuigiza kule maana yake anachukua riziki ya watu?
Yeah, of course, yes, msanii. Wewe unamjua Diamond kwa sababu ya kuigiza, unamjua Diamond kwa sababu ya kuimba. Wote tunamjua Diamond, tunamjua kwa sababu ya music. Sio vitu vingine. Hayo mambo ya Bongo Movie angewachake na Kigosi. Sio bwana. Akina Duma. Ndo kazi zao.
Na Mr. Pimbi kabisa.
Pimbi. Pimbi mwanangu wa faida. Ingekuwa fact.
Kwa hiyo kuigiza anavamia kazi za watu.
Yeah, of course.
Lakini wengi wanazidi kumpongeza kwamba jamaa yuko vizuri kwenye kuigiza kwa sababu anaonesha mahaba mazito kweli kweli kwa yule demu.
Wanamchola tu. Diamond sio kuigiza. Unalipo kwa nusu saa kwa sekunde unaigiza movie za nini sasa? Movie itakulipa show moja milioni 100 anasema anapata. Haya, movie scene moja anapata bei gani? Akina Pimbi wenyewe scene moja 30,000, 40,000, 50,000. Yeye atapewa bei gani? Milioni 100 scene moja ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo mimi ningemshauri tuendelee kukata viuno, aingie studio atoe ngoma kali, tubengi huku mtaani. Mambo ya movie hawachaki na Kigosi.
Tangu mwaka jana alishiriki kwenye ile Young African Famous, ile Young Famous African.
Wewe ndio unaniambia toka mwaka jana. Mimi najua Diamond anaimba. Mambo ya movie mimi sitaki kujua. Mambo ya movie tunawajua. Marehemu Kanumba kafa, Kigosi ndio huyo hapo. Akina Duma ndo hao. Jela tunaona. Uba, Kitimtim, Jua Kali. Wamlete basi na huku tufaidi na sio bongo.
Hapo ni timu.
Tumuone na sisi kwenye movie zetu za kibongo bongo.
Kwa hiyo unatamani kumuona Diamond Platnumz anashiriki kwenye Jua Kali, Timu.
Ameshaamua kuact movie. Haja kuact basi movie zetu na sisi tuenjoy huko. Tumemiss kweli kweli, ni kama 20%. Mimi ushauri wangu aendelee tu kuact movie. Kwenye muziki huko atapata aibu tu.
Alisema kwamba mwaka huu ni wa kwake, mwaka huu atafanya vizuri kwa sababu mwaka jana alikuwa anafanya biashara.
Pua. Zero kabisa. Kwangu mimi ni X tupu.
Kwa hiyo hujaguswa Diamond Platnumz kuigiza kama hivi.
Naguswa vipi? Diamond mimi namjua naimba muziki na analipwa kwa nusu saa kwa sekunde, unaanzaje kwenda kule kuact movie? Movie unalipwa kwa sini. Yeye analipwa kwa sekunde, ataweza kule?
Alisema kwamba kwa sekunde moja analipwa shilingi 6,000 sijui na ngapi
Sekunde. Nusu saa kule sina la kulipa bei gani?
zile sini.
Kwenye muziki ushawishi hamna.
Ndio maana ameenda kuigiza kule.
Kwenye kuigiza ili aonekane, ili hakiki arudi kwenye muziki.
Unadhani kuigiza kwa Diamond Platnumz kutampa umaarufu zaidi kuliko kwenye mziki?
Poa. Sasa muziki wenyewe kama kashafeli kule atafaulu? Muziki wenyewe kama kashafeli kibongo bongo South Africa atafaulu?
Kwenye kuigiza hii kwenye
Hawezi kufaulu.
Young Famous and African.
Anajitekenya mwenyewe tu.
Okay. Kwa hiyo huko hakutampa umaarufu wowote.
Hata siku moja.
Okay. Lakini mbona anatamba sana jamaa, anaongea Kiingereza, ung'enge kibao, anatema mayai tu.
Hamna anofuatilia.
Okay. Kwa hiyo hakuna anayemfuatilia Mondi.
Wewe unafuatilia? Mimi ndio nakusikiza wewe. Mimi najua Mondi anaimba. Kwa kama kuna movie labda nitafute.
Mzee wa Zuena kachachuka huyu.
Zero.
Kwa hiyo wewe hapo unaona zero kabisa.
Yaani naona kama tufe hivi. Yeah, yani.
Okay. Wewe yani wewe unamuona jamaa kama anapotea zaidi hapo.
Yaani namuona kana zingua yani.
Ile kauli yake ambayo alisema kwamba baada ya Ramadhani nitaonesha maunyama yangu. Nadhani haya ndio maunyama ambayo Diamond Platnumz ameamua kuyaonesha sasa baada ya Ramadhani kuisha.
Soma unyama hizi nyanya. Mbovu, makasamala. Kuna unyama kuna nyanya.
Okay. Sawa. Wapo season ya pili sasa hivi. Nadhani kwa mtazamo wako unatarajia kumuona Diamond Platnumz kwenye season 3?
Sitaki kufahamu kitu chochote kuanzia muda huu kuhusu hicho kitu.
Labda kwa hii hatua ambayo Diamond amefikia, wewe unamuona nafasi ya ngapi kwenye muziki?
Poa. Hata nafasi namba 5 sasa hivi achukue kwenye muziki wa Bongo Flava. 5 top 5 achukue.
Mondi. Ila kwenye kuigiza
Zero kabisa. Mchagua mawili ujue moja mponyoka. Hey.
Harmonize anasemaje sasa baada ya kuona Diamond Platnumz anatamba hivi kwenye Young African Famous?
Muziki wa game wa kwake. Muziki wa Dar es Salaam kwake.
Kwa hiyo Harmonize anamtizama tu hapa Mondi, anamzoom tu.
Mchola tu. Ana domo kashapotea tayari.
Okay. Sawa bwana, basi ningependa tuishie hapo. Tumezungumza kidogo machache kidogo. Comment hapo chini ni muhimu sana. Hebu mpe neno moja Mondi. Mpe neno moja zito Diamond Platnumz.
Aache kumsumbua Zari. Zari na maisha yake na maisha yake.
Afanye maisha yake, yeye yuko na Zuchu. Achana mambo ya Zari. Zari ana mtu wake. Na ameona alivyomchana pale, asije akamharibia maisha yake. Mmeshazaa, yeye anafanya mpango mwingine, wewe fanya mpango mwingine na Zuchu. Full stop. Huo ndio ushauri wangu. Aache kumchokonoa yule tajiri. Anawaharibia matajiri wenzake kule.
Kwani Diamond anamchokonoa Zari?
Zari sasa amemchana, achana yeye afanye mambo yake. Muda umeisha. Down down. Pita hivi, correct move.
Inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz anampenda sana Zari.
Anampenda Zuchu bana. Zari ana connection tu. Zari mwenyewe unajua tajiri ana hela. Ana mambo yake, anamharibia tu kwenye mambo yake kule. Ndio maana akamchana, fanya mambo yako, sina time na wewe. Full stop.
Kwamba mtu ambaye umezaa naye kuachana inakuwaga ni ngumu sana.
Imeisha hiyo, umeshazaa naye na mwenzako na mtu mwingine, hiyo imeshaachana. Pale anabaki mtoto, ndio maana inakuwa ngumu.
Au labda Zari kufunga ndoa na mwanaume mwingine sasa kwa Diamond anaumia.
Diamond anamchokonoa chokonoa yule, anataka rudiane, yule hataki. Yule hataki, na mahusiano mengine, ndio maana akamchana, fanya mambo yako.
Diamond anatamani kumuona Zari anarudi au sio?
Arudi wapi? Yeye aende kwa Zuchu wake. Ameamua kunywa mbege, anywe mbege. Aone kula pizza, achole pizza kule.
Zari hataki kabisa kumsikia Mondi.
Hata siku moja.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.